Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula amewataka wanasiasa nchini kuwa wakweli wakati wa kutekeleza majukumu yao ili kuepuka kuleta migongano baina ya serikali na wananchi. Dkt. Mabula ametoa kauli hiyo alipokuwa mkoani Mbeya wakati wa kamati ya mawaziri wa Wizara ya Kisekta ilipokutana na uongozi wa mkoa na wilaya kwa lengo la kutoa mrejesho wa maamuzi ya Baraza la Mawaziri kuhusiana na utatuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi katika vijiji 975.
Tunachotakiwa hata sisi wanasiasa kuwa wakweli. Tusitafute kura zetu kwa kudanganya wananchi, alafu mwisho wa siku tunakosa maneno mazuri ya kwenda kuambia. Kwa sababu kama ulimwambia wewe utabaki hapa au mimi nikiwa kiongozi hautatoka, manake sasa utashindwa, utapata kigugumizi, utaenda ukaseme nini? Na wewe ulimwaminisha kwamba ukiwa kiongozi hautatolewa pale, uwe ni diwani, uwe ni mbunge, uwe ni mchaguliwa wa chama. Tunatakiwa kuwa wakweli katika mambo ambayo ni kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu, ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, ni kwa ajili ya mustakabali mzima wa uchumi wa nchi yetu. Sasa hatuwezi kuona aibu kuzungumza. Kama tulikosea, lazima turudi. Na hapa kuna makosa mengi yalifanyika. Wakati navitaja vijiji vingi vimesajiliwa, vinatambulika kiserikali, lakini waliofanya kazi hiyo imeanzia huko huko kwenye siasa, ikaja serikalini, mwisho wa siku watu wakasajili vijiji. Vilisajiliwaje vijiji katika maeneo ambayo ni ya hifadhi? Sasa hatuwezi kuendelea kufanya makosa yale yale.